Okay, welcome back again. Tuende tukacheki, hii ni contactor nyingine ambapo ni kampuni ya ABB. So hapo tuende tukacheki terminal gani ni mbovu, terminal gani ni nzima. Sasa hapa tuende tukafanye practical training, practical test. Hii ni normal test kwa kiki hii contactor terminal zipi zina shida. So unapokutana na changamoto contactor ina shida, so lazima utafute shida iko wapi. Je, ni sehemu gani? Kwa sababu contactor ina sehemu tatu. Kuna sehemu ya coil, contactor coil tunasema, ambapo ni A1 na A2. Sehemu ya pili ni power terminal ambapo ni inategemeana. Kuna hizi nikisema coil terminal katika contactor ni hizi A1 na A2, ambapo ndani kuna coil ambapo inasaidia contactor kufunga na kufungua. Hizi ndio terminal za A1 na A2, hizi ndio coil. So sehemu ya pili ni power terminal ambapo ni L1, L2, L3 kwa upande wa input, output ni T1, T2, T3. So hii ndio sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ni auxiliary contact ambapo hapa ipo moja, kuna normal open na normal open 13 na 14 terminal moja. Lakini kuna normal close ambapo hapa haipo, kwa maana hiyo hii inakuwa haijakamilika. Contactor hii kuna operation, baadhi ya operation haiwezi ikafanya kazi. Kwa mfano star delta lazima uongeze auxiliary contact ambapo ni normal close. So contactor hii tunataka tupime ni terminal zipi zina shida. Ndio main reason, ndio sababu kuu ya practical training, tujue je, upande upi una shida, kwenye coil, kwenye power, kwenye auxiliary. So twende. Kwanza kabisa utatest coil. Coil ndio sehemu ambapo power inaingia, power input. Multimeter yangu hii simple multimeter kwa ajili ya kutesti. Umeona? Sasa hapa nitatest hii, kuna kutesti kwa kutumia continuity, kuna kutesti kwa kutumia resistor. Nitaanza kupima resistor. Resistor hapo kuna 200, kuna 2K. Ukiweka kwenye 200, nikipima resistance ikiwa kwenye 200, angalia kinachotokea. Multimeter yangu haitasoma chochote. Maana yake hii kwa maana hiyo hii coil ina high resistance. Nitahamisha, nitaweka kwenye 2K. Niweka kwenye 2K, multimeter yangu itasoma. Umeona? Multimeter yangu itasoma. Umeona? Multimeter yangu itasoma, nikishikilia vizuri itanisomea hicho kiwango 24 30. Umeona? Hii ndio kiwango cha resistance kilichopo kwenye hii coil. Baada ya kupima resistance, kujiridhisha resistance ni kubwa. Kwa maana hiyo hapa resistance coil yangu ipo sawa. Ukija kupima hizi terminal. Sasa hizi terminal za input za power na auxiliary kuna njia mbili. Kuna njia ya kubonyeza, alafu kuna njia ya kuipa power hii coil. Sasa mimi sitaki kutumia njia ya kubonyeza kwa sababu kuna wakati unaweza ukabonyeza ukawa haujabonyeza vizuri. Nataka niipe power direct. Coil yangu nataka niipe power direct. So nitachukua cable zangu, hizi ndio cable za power, nitafunga kwenye A1 na A2 ili tupime kwa njia ya power. Kwa njia ya kukandamiza, kuna muda mwingine inakuwa haina uhakika. Tutakandamiza, mwisho wa siku kumbe umekosea kukandamiza. Nitaipa power hii coil A1 na A2. Nitafunga cable yangu hapo. Nitaifunga hapo ili tuzipime hizi terminal. Tuangalie zipi zina shida na je, namna gani ya kuzitatua. Ukishamaliza kufunga utaipa power. Kwa sababu ukishamaliza kufunga hii, sasa hii coil ni 220. Coil kuna za 220, kuna za 380. Sasa hii coil yangu ni 220, maana yake inahitaji single phase voltage ambapo hapo kuna neutral na live. Ukishafunga hivyo mimi nitawasha power. Nikishawasha power, contact yangu itamake na sound imetoka. Ikisha make sasa naanza kuzipima hizi power terminal. Nitachukua multimeter yangu nitaweka kwenye continuity. Umeona? Nitaipima hizi terminal. Taanza L1 na T1, L1 na T1. Umeona? Nikiweka L1 na T1 multimeter yangu itasoma 0. Kwa maana hiyo hapa inaonyesha hii terminal ni nzima. Nikija L2 na T2 nikiipima na yenyewe inasoma. Lakini kuna certain value, unaona? Kwa sababu hii terminal inatakiwa isome continuity. Umeona? Na yenyewe imesoma L2 haina shida. L3 na T3 nikipima imekataa. Kwa maana hii terminal ina shida. Na changamoto kubwa inakuwa ni uchafu. Haya, zina make zile terminal za ndani zinashindwa kukutana. Nikipima normal open na yenyewe inakataa. Inakubali na kukataa mpaka Kwa maana hiyo hapa kuna shida tena, hizi terminal ya normal open na L2, L3 na T3. Umeona? So hivi ndo namna ya kucheki contact yangu. Hapo contact imemeki imezama ndani. Umeona? Kwa maana hiyo hapo ushajiridhisha kwamba hizi terminal zina shida, ambapo mara nyingi sana contactor ikishindwa ku terminals kufanya kazi hizi inakuwa ni uchafu. Kwa maana hiyo hapo utazima power yako ili uifanyie usafi, uangalie shida ni kwenye nini. Baada ya kuzima hapo, utafanya step inayofuata ni kusafisha hii contactor ndani, uangalie shida inayopelekea hizi terminals zisifanye kazi.